Naam, kwa mara nyingine tena tumekutana na Dr. Dennis Augustine Kabias Muchunguzi, mkurugenzi wa taasisi ya Afreda, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa, jamii, uchumi. Yote hayo anafanya kwa maslahi mapana makubwa kabisa ya nchi yetu ya Tanzania. Wakati huo leo tuko naye hapa tena kwenye kiti chake, amejitokeza kwa mara nyingine baada ya wiki iliyopita tumeweza kumsikia akizungumzia masuala kadhaa ikiwemo masuala ya muungano na ile kauli ya Tundu Lissu ambayo iliibua mjadala mzito kwelikweli. Basi leo tuyaache hayo na moja kwa moja sasa, baada ya kusikiliza wote kwa pamoja hotuba ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdulrahman Kinana ambayo ilifanyika Dodoma na iliibua mambo mengi sana hotuba yake, ikiwemo masuala ya muungano kwa mara nyingine tena, lakini pia swala la katiba mpya na mengine mengi sana. Leo tutapitia hapo, lakini mwisho pia tutaweza kutizama yale mahojiano ambayo yaliweza kufanywa na makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya umiliki wa ardhi, Mheshimiwa Hemed Suleiman. Lakini kwanza tuanzie hapa kwenye hotuba ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania na Bara Comrade Abdulrahman Kinana aliyotoa jijini Dodoma, na ni nini hasa maoni yako ambayo kwa ujumla sasa kuhusiana na hotuba hiyo. Baada ya hapo tutakuja tutaangalia swala la muungano ambalo liligusiwa pale.
Kwa ujumla ni kwamba nichukue nafasi hii kwanza kuendelea kujitambulisha. Kama nilivyosema vizuri ni Dr. Dennis Muchunguzi. Nakushukuru sana na nashukuru kwamba mmechukua nafasi kubwa waandishi wa habari ya kunifuata kwa mara nyingine ili kupata maoni yangu kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdulrahman Kinana. Tunamuita Comrade Kinana na ni jina lake hilo Comrade Abdulrahman Kinana litaendelea kuweko miaka yote. Comrade Kinana tunapenda sana kumuita Comrade Abdulrahman Kinana ambaye ameitoa Dodoma. Naitwa kama nilivyosema Dennis Muchunguzi, na hotuba hiyo kwa ujumla wake unataka kujua kwamba ujumla wake nimeionaje? Kwa ujumla wake naweza kusema kwamba imesheheni majibu mengi ya maswali mengi ambayo Watanzania tumekuwa nayo na hata wasiokuwa Watanzania wamekuwa nayo juu ya masuala kadhaa ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na ya kiutamaduni yanayoligusa taifa letu. Kwa ujumla wake nampongeza sana Mheshimiwa Comrade Abdulrahman Kinana, nampongeza sana makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Comrade Kinana, nampongeza sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, uongozi wa chama ukiongozwa na mwenyekiti wa chama mkoa na sekretarieti yake na viongozi wote, lakini wa viongozi wote na wananchi wote ambao hata si wa mkoa wa Dodoma lakini waliweza kushiriki katika mkutano ule. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kikao kilichokuwa kizuri. Comrade Kinana ameeleza mambo mengi na tunampongeza sana. Sasa kama utaniruhusu nije kwenye suala la muungano.
Tuanze kwenye swala la muungano. Ni nani bado trending ambayo inaendelea baada ya zile shughuli kufanyika pale katika viwanja vya Uhuru?
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio.
Tuko kwenye muungano bado. Miaka 60 ni trending, na wakati tuko kwenye trending ndio yameibuka mambo mengi kuhusu muungano kama nilivyosema wiki iliyopita nilipozungumzia swala la kudhalilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako ni kudhalilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutokuonyesha heshima kwa katiba ile.
Ndio.
Nilizungumza habari hizo na niligusia baadhi ya mambo ya muungano. Sasa nijikite kwenye mambo yaliyotokana na hotuba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Comrade Abdulrahman Kinana. Kwanza namshukuru kwamba amegusa karibu kila kitu. Unaweza ukasema kwamba in English you can say that Comrade Kinana has touched each and everything. He has touched each and everything with regard to our union. Amegusa kila kitu Comrade Kinana, na namsifu sana na kumshukuru kwa hilo. Na sasa kwangu mimi ni kucomment tu, ni kutoa maoni kuhusu muungano kwa maana ya hotuba ya Mheshimiwa Comrade Abdulrahman Kinana.
Moja aliloligusia pale ni kwamba nchi mbili zimeunganika. Tanganyika tumeungana na Zanzibar na tukaunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ambacho mimi nilikiona katika hotuba ile na ninachokiafiki kwa 100%